Na jambo la nne na la mwisho, Luqman alimuhusia mwanawe akamwambia, wa idha kunta fi buyuti nnas fahfadh basaraka, na ukiwa kwenye majumba ya watu linda jicho lako. Watu wengine wabaya bwana, ukiwakaribisha nyumbani kwako wanapepesa macho huku na huku. Kuna watoto wako, kuna wajukuu, kuna wake zako. Mtu aliojaliwa wake watatu au wanne, hata kama umejaliwa mke mmoja hivyo hivyo kama Mkristo, lakini mkeo yuko huko. Na Wakristo hao si wanasema wana mke mmoja tu. Sasa mke anakuwa mmoja, mke awe mmoja, takiwa ujitahidi. Hata ukikasirika, stahimili wake kuanzia wawili. Umeng'ang'ania mke mmoja tu, basi hata hivi tukisema ataenda kumwambia mkewe, kaja yule Sheikh mwenyewe, yule Sheikh mwenyewe Rufiji anasema kuoa wake wengine hivi. Basi unaenda kunigombanisha sasa na mkeo, nikija hata chai sipati. Hatari hiyo, haki yako mzee, haki yako mwenyewe ukitaka, walillahi alhamd. Kama lakini pia kuna shuruti, uweze kumiliki hao wake wawili, ujue wanalala wapi, wanakula nini, wakiumwa watatibiwaje, na uwatendee haki sawa, na uwe mzima, una afya nzuri. Sio afya mgogoro, unatafuta wake wawili utasaidiwa. Watu wabaya. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyatenda yale anayoyapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu.